Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Qala alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Allahumma faqihna fi dinina ya arhamar rahimin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yote ambayo kama Mwenyezi Mungu alimtakia yeye khairi humfahamisha dini. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufahamishe dini yetu. Ayuha alikhwa, tukiendelea na darsa yetu, marra maana fi hissati almadiya alhadith an taharati alhadath wa taharati alkhabath. Tulipita nyuma tukaeleza kutokamana na utahara kutokamana na hadath na utahara kutokamana na khabath ambaye ni najis. Wabayana anna taharata alhadath naqsidu biha rafa almani'i, tulieleza hivyo hivyo utahara ya hadath tukikusudia rafa almani'i, kuondoa kizuizi ambao kwamba inaikingawiza kati ya mwanadamu na ibada, au alhadath almutarattab ala alinsan, ama hadathi ambayo kwamba imefungamana na mwanadamu. Wa huwa nauan, naye pia naye ni sampuli mbili, imma hadathun asghar, imma ni hadathun asghar yujibu alwudhu, ambao kwamba inalazimu mtu kutawadha, au hadathan akbar, ama hadathi kubwa yujibu alghusl, ambayo inamlazimu mtu kuweza kuoga. Wakadhalika kad bayanna, hivyo hivyo pia naye nyuma tulifanikiwa kuyaeleza kabisa, turtafau biha, kile ambacho kwamba inatumika kuondoshwa na hadath kama hiyo ama kuondoshwa na najisi kama hiyo. Tulieleza kwa kuwa najisi mtu anafaa kuiondosha kwa kutumia maji, toilet paper, pamoja na mawe, pamoja na vijiti, pamoja na vitambara hadi mchanga. Mtu ako na uwezo ya kutumia ayo moja, muradi kullu ma yukli almahal, kwa kila kile ambacho kwamba yenye uwezo ya kusafisha sehemu kama pale, ila almuhtaram, isipokuwa vile vitu ambavyo kwamba vimeheshimiwa. Na vitu ambavyo kwamba vilioheshimiwa nyuma tulifanikiwa kuieleza kama koko la maembe, mfupa pamoja na visuke vya mahindi. Yani mtu baada ya kukula mahindi, ile kisuke chake ambapo kwamba kinaikubakia hapo, ama mfupa pamoja na koko ya maembe, hizi ni vitu ambavyo kwamba yako katika matumizi ya mwanadamu. Sharia inatuambia ni vitu vyenye kuheshimika, kwa sababu mwanadamu ni mtu ambao kwamba anaheshimika. Kwa sababu hiyo hizi vitu istahiki kujipangusa na najisi ama kusafisha na najisi. Yale ambayo kwamba yenye kufaa kusafishwa najisi ni yale tuliyotangulia kuielezea. Ama tahara kutokamana na hadath, pia nayo tulieleza ya kuwa mtu anastahiki kutumia maji peke yake, isipokuwa pale itakapohitajika kwa sababu ya dharura fulani, kwa kukosa maji ama kwa sababu ya kushindwa kutumia ile maji kwa sababu ya ugonjwa wake, hapo ndipo atakuwa ni mwenye kuruhusiwa kutumia mchanga. Almiyah wa aqsamuha. Sasa maji ambayo kama unastahiki kutumia kwa ibada, yani kutawadha ama kuoga kujosha la lazima, maji kama maji ambayo kama unastahiki kutumia pamoja na utofauti wake ama vigawanyo vyake. Aksama shar'u, shar'i imekuja ikagawanya almiyah, maji kama yale, ala thalathati aksamin, kwa vigawanyo vitatu. Ya kwanza ikaitwa maul mutlaq, maji piwa ambayo kwamba haikuchanganyika na chochote, au tuhur, ama maji ambayo kwamba ni tahara, iko na uwezo wa kutahirisha kitu. Wa huwa alladhi, naye ni maji ambayo kwamba tasuhu bihi alada, ni maji ambayo kwamba ya kwanza kidesturi mtu ako na uwezo wa kutumia, watasihu bihi alibada, na hivyo hivyo maji mtu ako na uwezo wa kuitumia ili atekeleza nayo ibada ambayo kwamba ni wajibu kwake yeye, kama kutawadha na kuoga josho la lazima. Ima maji sampuli ya tatu, maun tahir, ni maji ambayo kwamba iliyokuwa tahara. Huwa alladhi, naye ni ile maji ambayo kwamba yustamalu fil ada, inatumika katika ada, wala yustamalu fil ibada, ambao hufai kutumia katika ibada.
Wanau thalith, na sampuli ya tatu, min anwai lmiyah, kutokamana na sampuli hizi za maji, huwa almau najas, naye ni maji yaliyonajisika. Wa huwa ma khalatathu najasa, naye ni ile maji ambayo kwamba imechanganyika na najisi. Wa huwa la yasluhu liladati wala yasluhu lilibada, maji haya ambayo kwamba imechanganyika na najisi ama imenajisika, haistahiki mtu kutumia kwa desturi wala kuitumia kwa kutekeleza nayo ibada kama kutawadha ama kuoga josho la lazima. Kaifa tumayizu hadhihi alanwa min almiyah, sasa mtu atatofautisha aje utofauti kati ya haya maji aina tatu? Ama almau lmutlaq, ama maji ya kwanza ambayo kwamba tuliyoitaja maji piwa, fahuwa kama yaqulu ulamauna, naye ni kama vile ulama wetu wanasema, huwa alladhi lam yataghayyar ahadu awsafihi thalatha, naye ni ile maji ambayo kwamba hayakubadilika moja kati ya sifa zake tatu, wa kulli au kulliha, ama yote. Wahia, nayo ile sifa ambayo kwamba yenye kukusudiwa, laun, rangi, wa taam, ladha, testi ya hiyo maji, warih, na harufu ya hiyo maji. Bishaiin, kitu iliyokuja kubadilisha maji kama yale, yanfaku anhu ghaliban, ni kitu ambayo kama maji inajiepusha na kitu kama hiyo, yani kitu kile na maji sio nadhara kuweza kukaa sehemu moja ama kuweza kuchanganyika mpaka mtu aweze akaichanganya. Fa in kana alladhi yanfaku anhu tahiran, ikiwa kile ambacho kwamba ilikuja kubadilisha haya maji naye kwa desturi sio rahisi kuweza kuingiana na maji, ikawa hicho kilichokubadilisha ikawa ni tahara, kalhalibi, kama mfano maziwa. Maziwa sio rahisi kuweza kuchanganyika na maji mpaka mtu aweze kuichanganya. Wa zaitin, ama mafuta, wadaqiqi ama unga, walasali ama asali, walitri ama manukato, yani kitu kama marashi, yakaweza yakaingia ndani ya hiyo maji yakabadilisha ile maji. Moja kati ya hizo sifa tatu, rangi, testi ya hiyo maji, harufu ya ile maji, yakaweza kubadilishwa na moja kati ya haya mambo tuliyoyataja na mengineyo ambayo kwamba iko katika desturi ya matumizi ya mwanadamu. Yantaqilu lmau min ma'in tuhurin ila ma'in tahirin, wakati hiyo maji yatatoka katika sifa ya kufaa kujitahirisha nayo tahara ya lazima kama kutawadhi ama kuoga, hiyo maji yatatoka katika kufaa kuoga nayo ama kufaa kutawadha nayo, itakuwa inaenda katika desturi, yani katika matumizi ya kawaida ya mwanadamu. Yumkinu, ambao kwamba hiyo maji itakuwa ina uwezekano an nastamiluhu, kuitumia fil adati, katika desturi, katabakhi, kama kupika, wa ghasli thiyabi, na kuosha nayo manguo, ghairi hana matumizi zingine isipokuwa haitohitajika yale maji ama hayatofaa yale maji kutumia kukutawadha nayo ama kuoga nayo josho la lazima. Ama almau najas, ama maji yaliyonajisika, fahuwa ma khalatatuhu najasa, na yale maji ambayo kama imechanganyika na najisi, fahuwa la yaslihu illa lirriyi, hiyo maji mtu hafai kutumia isipokuwa kwa kunyunyiza mimea peke yake. Huna hapo sasa, tabqa mas'alatun an ma'il bahri, itakuja masala kutokamana na maji ya bahari, kwa sababu tumesema maji unayostahili kutumia kutawadha nayo ama kuoga nayo josho la lazima ni maji ambayo kwamba yameepukana na sifa hizo tatu. Rangi ya hiyo maji iko sawasawa, ni kama rangi ya maji, na harufu ya hiyo maji yakawa ni sawasawa, haina harufu mbaya ama harufu yoyote isipokuwa harufu yake ni harufu ya maji ya kawaida. Na hivyo hivyo pia naye tukasema testi ama ladha hiyo maji ni sawasawa na ladha ya maji ya kawaida. Maji ya bahari hayako hivyo, testi yake tayari ni testi tofauti, ladha yake iko na ladha ya chumvi, wakati hiyo maji hayatostahiki kutawadhiwa nayo. La, bal maul bahari huwa maul mutlaq, maji ya bahari ni maji piwa ala asli khilqati, kwa sababu iko katika umbile yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliumba nayo. Tuhurun, itakuwa pia nayo ni tahara, mtu anastahiki kuweza kujitahirisha nayo utahara ya lazima, yani mtu ako na uwezo wa kutawadha nayo na hivyo hivyo ako na uwezo ya kuoga nayo josho la lazima. Walau khalatatu najasa, hata kama najisi yakaweza kuingia, najisi ambayo kwamba muriyatun, ni majisi ambayo kwamba yenye kuonekana, fa huwa alladhi qala anhu nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maji haya bahari ni maji ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliongelea, at-tuhuru mauhu, ni tahara maji yake, walhillu maitatuhu, hata maiti yake pia nayo ni halali mtu kuweza kukula. Idhan, kwa sababu hiyo maul bahari, maji ya bahari, huwa maun baqin ala asli khalqatihi, sababu hii maji yanabaki katika umbile yake ya kawaida, raghma muluatihi, Pamoja na ya kuwa haya maji yamechanganyika na chumvi, iko na tabia ya chumvi, testi yake ni testi ya chumvi. Idhan hata hivyo, hata lau raaita najasatan, hata ukaona najisi ndani ya hiyo maji, ama ukaona mtu anaingiza najisi ndani ya maji, ama mtu akawa anakojoa ndani ya hiyo maji, fayabtaidu anhu qalilan, inahitajika yule ambaye kwamba anataka kuitumia kutawadha nayo ama kuoga nayo asonge mbali na huyu mtu ambaye kwamba anayenajisisha hiyo maji, ama akawa ni mwenye kukojolea ndani, ama akawa umeona najisi, utafaa kusonga mbali na najisi kama hiyo. Watawadha, akawa huyu mtu anatawadhi na hiyo maji, au ightasal, ama akawa ataoga na hiyo maji. Famaul bahari, kwa sababu maji ya bahari maun tuhurun, ni maji ambayo kwamba ni tahara. Thumma anwa'ul ukhra min almiyah, hapo pia nayo inapatikana sampuli zingine za maji. Almiyahu aljariyati ala baadhi almaadini, maji ambayo kwamba yanapitia madini fulani ambayo kwamba inayebadilisha moja kati ya zile sifa tatu ya hiyo maji, kama adil mihi, kama mapito ya maji ambayo kwamba yenye kupita kwa mchanga ambao kwamba iko na tabia ya uchumvi fulani, au tanuratin, ama kawaida ya chokaa, yani mchanga yenyewe iko na chokaa ndani yake, kabaadhi almustanqaat, kama mfano sehemu ambayo kwamba maji yanasanyika ndani yake, wal abar, ama mitaro ambayo kwamba watu wakawa ni wenye kuchimba ili waielekeze maji sehemu ambayo kwamba wanataka maji kama yale, kwa mapito ambayo kwamba maji yale yakawa ni yenye kupita, ikawa ni yenye kubeba tabia ya area hiyo. Mchanga pengine ikawa ni mchanga mwekundu, maji yakaweza kubeba ile mchanga mwekundu, maji yenyewe ikaja ikaibadilisha rangi yake ikawa ni rangi ya mchanga ile. Kama mfano mvua inanyesha, maji yale yakawa ni yenye kusanyika sehemu moja, maji yakawa ni yenye kubeba ile mchanga ambayo kwamba ilipitia ile maji, yakija yakisanyika sehemu moja, kala ikawa ni yenye kuchange, si ile maji ambayo kwamba mvua venye ilivyoonyesha, kala ikawa ni yenye kubadilika, au imebeba chumvi kwa sehemu ambayo kwamba maji kama yale yamepitia, ama ikawa imebeba kala ya chokaa, maji yakaweza yakabadilika ikawa ni rangi ya chokaa, yani ikawa ni maji meupe kabisa. Fayataatharu at'am, ikaweza kuibadilisha ladha hiyo maji kwa sababu ya mapito yake, au laun, ama rangi ikaweza kuibadilisha maji kama yale, maadama bakia ala asli khilqatihi, maadamu yale maji yamebaki katika asli ya umbile yake, fayutabaru ma'un tuhuran, hapo itazingatiwa hiyo maji bado ikawa ni maji tuhur, iko na uwezo ya kutahirisha na ibada. Lianna tilka laun, kwa sababu hii rangi, au tilka raiha, ama ile harufu ambayo kwamba ile maji yameweza kujichenji nayo, la tanfaku anhu ghaliban, si kitu ambacho kwamba yenye kuepukana na hiyo maji kwa mara nyingi, kwa sababu mchanga ni mapito ya maji, maji ni lazima yatembee ndani ya mchanga. Sababu hiyo fayutabaru ma'un tuhuran, hiyo maji itakuwa ni yenye kuchukulika, ni maji tuhur ambaye uko na uwezo wa kutawadha nayo, hata kuoga nayo, ama kutumia kwa matumizi yoyote ingine. Wa ma'ul hanafiya, sasa maji sampuli nyingine ni ma'ul hanafiya, yani maji hizi ambazo kwamba zinasiliwa, maji hizi ambazo kwamba inatengezwa zikawa ni yenye kufanyiwa biashara, yani kuuzwa, hizi maji za chupa. Yutabaru yataghayyaru ahyanan, mara nyingine hiyo maji ikawa ni yenye kubadilika, moja kati ya zile sifa, bibaadil mubidati, kwa sababu ya kuwekwa vitu fulani ambazo kwamba mubidati hasharia, ambazo ziko na uwezo ya kuua zile viini ama zile bakteria ndani ya hiyo maji, wal adwiya, na dawa zingine ambazo zenye kuongezwa ndani ya hiyo maji ili maji iweze kakua safi ama ukuwe ni maji ambayo kwamba inaruhusiwa mwanadamu kuweza kutumia. Fala ba'sa bidhalika, maji kama yale sio mbaya mtu kuweza kuitumia, sababu la yaslubu dhalika tuhuriyata ma alhanafiya, kwa sababu ile dawa iliyoongezwa haitokuwa na uwezo wa kuiondoa utahara ya ile maji kama yale, sababu utapata hizi maji za chupa pia nayo testi yao ziko tofauti. Kwa maji ukikunywa utasikia iko na harufu fulani, nyingine ukikunywa utasikia ladha yake ni tofauti na ile maji ya chupa ingine. Utaona kwa sababu hizo tunaambiwa kukua hizo haitokuwa na shida yoyote, mtu ako na uwezo ya kununua na kuweza kutawadha nayo ama kuoga nayo.
Madama taghyiru launi au ta'ami bidawain sihhiya, maadamu kule kubadilika rangi yake ama ladha yake ni kwa dawa ambayo kwamba ya siha ya mwanadamu, dawa ambayo kwamba haina shida katika afya ya mwanadamu. Sababu kana fi zamani nabi sallallahu alaihi wasallam, enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadauna fi asfali qirabil ma, walikuwa wanaweka chini ya zile mitungi ambazo kwamba walikuwa wanaiweka maji yao, walikuwa wanaweka shay'an min alqitaran, walikuwa wanaweka kitu kutokamana na dawa fulani ambazo wao walikuwa wakitumia, hata tanfura azawahifu, mpaka wale wanyama waweze wakaikimbia hizo maji kama yale yasiye yenye kuingia, kama nyoka isiweze kukaribia maji kama yale na vitu vingine, walhasharat, na hizi vibombe kidogo kidogo, min aluluji ila alma, ikawa ile dawa wanaiweka ndani hiyo maji ikawa na uwezo wa kuizuia yale wanyama ama vibombwe, ikaja ikaingia ndani ya hiyo maji. Himayatan lilma, kwa sababu kuhifadhi ile maji, si sababu ingine walikuwa wanaiweka isipokuwa ni kuhifadhi hiyo maji. Wayughayiru dhalika shay'an min raihati au launiha, hiyo kile ambacho kwamba wanaiweka, ile dawa ambayo kwamba walikuwa wanaiweka ndani ya hiyo maji, yalikuwa yanabadilisha yale maji harufu yake na testi ya hiyo maji kwa kiasi fulani. Fala ba'sa bidhalika, lakini hiyo ikawa haikuwa ni yenye kuwazuia wao kutumia yale maji kwa ibada kama kutawadha ama kuoga josho la lazima. Sababu hiyo hayo pia nayo haitokuwa ni yenye kuizuia. Madama albughyatu hiya alhimaya, maadamu mapendeleo ya kuweka ile dawa ilikuwa ni kuichunga ile maji, wataqimi, na kufanya ile maji yaweze kukaa muda mrefu, au tathhir, ama kuweza kuitahirisha ama kusafisha ile maji, au alhimayati min zawaifi sama, ama kuhifadhi yale maji kutokamana na wale vibombwe ama vidudu ambazo kwamba yenye kuwa na bakteria ya kuaffect mwanadamu, kama yafalu ummahatuna fi at-tabkhiri irabihim, kama vile saa hizi ama saa hizi wakina mama manyumbani wakawa ni wenye kuifanya mfano hiyo, wakawa wanaichukua wenye kuwa na zile majarkeni kubwa kubwa ambao kwamba wanaiweka maji, kabla ya kuweka maji wakawa ni wenye kufukiza kama ubani ama harufu yoyote ambayo kwamba inaifanya ile maji yaweze yakakaa kwa uzuri ndani ya hiyo chombo yao. Afana Allahu wa iyyakum. Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya katika yale ambayo kwamba yenye kuendelea saa hizi. Ima maji aina nyingine, maul mustamal, maji ambayo kwamba iliyotumika, wa huwa almunfasilu min a'dha'i almutawaddi, naye ni maji ambayo kwamba yaliyotokana na kiungo ya yule ambao kwamba anayetawadhi, au almughtasil, ama yule ambao kwamba anayeoga. Wa hukmuhu annahu tuhurun, hukmu yake maji pia nayo ni tahara, kalmaul mutlaq, kama maji ambayo kwamba ni maji piwa, sawaun bisawa, sawa kwa sawa, haina tofauti yoyote, itibaran bil asli, kwa kuzingatia asli ya hiyo maji kabla yule mtu kuweza kutumia. Haithu kana tuhuran, wakati yule mtu alikuwa anayetawadha nayo ama alikuwa anaoga nayo, ilikuwa yale maji ilikuwa ni tahara. Walam yujad dalilun yukhrijuhu an tuhuriyatihi, na haikuja kupatikana dalili yote yenye kutoa kutokamana na ile utahara wake, hayo maji yatakuwa ni yenye kubaki juu ya utahara wake. Walhadith lirabi' binti Muawidh fi wasfi wudhui nabii sallallahu alayhi wasallam qalat, mwanamke huyu Rabia binti Muawidh alipokuwa anasifu namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayetawadha, qalat, akasema huyo mwanamke, wamasaha ra'sahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipangusa kichwa yake, bima baqiya fi yadihi, ile maji yaliyobakia katika mkono wake. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuosha mikono yake, ile maji kabla ya kuchota ile mkono kabla ya kuchota na maji ingine, akaja akajipangusa nayo kichwa yake. Huna hapo dalilu baqai ma'il mustamal ala asli tuhuriyatihi, hapo ndipo tutaweza kuipata dalili tosha ya kuonyesha maji ambayo kwamba uliotumia kutawadha nayo ama ukaitumia kuoga nayo, yale maji kama uko na uwezo wa kuisanya sehemu moja, yale maji bado uko na uwezo wa kuirudia kuweza kutawadha nayo ama kuoga nayo. Kama mfano manyumba mingi ambayo kwamba wanaikodisha wakawa ni wenye kuishi ndani hiyo, utaona kwa kuwa wengi wakawa ni wenye kutawadha ndani ya choo.
Pale choo pengine ulikuwa unaitawadhi ndani, unaweka beseni ile maji isiwe ni yenye kugusa chini yakakurudia kwa mwili wako, ukawa unaojitawadha ndani ya beseni. Yale maji yatakaporudia ndani ya hiyo beseni, uko na uwezo ya kuja kuitumia tena mara ya pili kwa kutawadhi nayo, maadamu haikujibadilisha moja kati ya zile sifa tatu ambazo kwamba tuliongea hapo nyuma. Ima kitu ingine, sur, makombo, yani asur huwa ma baqiya fil ina ba'da shurbi. Sur ni ile maji ambayo kwamba iliyobakia ndani ya chombo baada ya mtu kukunywa. Wa huwa anwa, naye ika sampuli mingi sana. Surul adami, ya kwanza makombo ya mwanadamu, yani mwanadamu amekunywa maji akawa yamebakisha ndani ya kikombe ama jagi. Wa huwa tahirun min almuslimi walkafiri waljunubi walhaidhi, na hii maji itakuwa ni tahara. Wa mutahirun lighairi, kuna uwezo wa kutahirisha pia na kitu chochote kingine, iwe ni Muislamu amekunywa au kafiri ndio amekunywa, ama aliyokunywa ako na janaba, ama aliyokunywa ni mwanamke ako na haidhi yake, hajalishi hayo maji yatabaki katika utahara wake. Mtu ako na uwezo ya kuweza kukunywa maji yale yanayebakia akawa ni mwenye kutawadhi nayo ama kuoga nayo, haitokuwa na shida nyingine. Sampuli nyingine, suru ma yukalu lahmuhu, makombo ya ile mnyama ambayo kwamba yanailiwa nyama yake, huwa tahirun, na hiyo wa huwa tahirun, na hayo pia nayo yale makombo maji yaliyobakia pia itakuwa nayo ni tahara, lianna lu'abahu mutawallidun min lahmi tahirin, kwa sababu ile nyute yake, mate ya hiyo mnyama hii imezalikana na nyama ambayo kwamba asili yake ilikuwa ni tahara. Fa akhadha hukmahu, hiyo nyuta yake pia naye ikachukua hukmu ya nyama ambaye ya mnyama yule ambaye kwamba alikuwa analiwa. Qala Abu Bakar bin Mundhir, Abu Bakar Sheikh huyu anasema kwa kuwa ajmaa ahlul ilmi, wanazuoni wamekubaliana ala anna sura ma ukila lahmuhu, ya kuwa makombo ya yule mnyama yote ambayo kwamba yanailiwa nyama yake, yajuzu shurbuhu, mtu anafaa kukunywa, walwudhu bihi, na mtu anaweza kutawadha na makombo kama yale, haitokuwa na affect aina yote, haitokuwa na shida aina yote. Suru albaghli walhimari wasibai wa jawarihi tairi, na makombo ya wanyama ambao kwamba hawaliwi, ndani yake punda, simba, wanyama ambao kwamba ni wa misituni uko, waljawarih tairi, na vindege ambao kwamba ni kubwa kubwa wenye uwezo wa kukula nyama. Hizi yote wa huwa tahirun, pia nayo makombo yao yatakuwa ni tahara. Mtu ako na punda yake amepeana maji, yule punda amekunywa yale maji akawa ni yenye kubakisha, hata yale maji ambayo kwamba punda imebakisha ako na utahara, mtu ako na uwezo wa kuitumia. Li hadithi Jabirin, kwa hadithi ya Jabir radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, aliyesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Jabir, suila, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, anatawadhau bima afdalat alhumuru, je, tunaweza tawadha maji ambayo kwamba punda amebakisha? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, ndio. Wa bima afdalat sibau kulliha, na ile maji ambayo kwamba amebakishwa na wanyama mituni wote uko na uwezo wa kutumia na uko na uwezo ya kutawadha nayo. Wa Ibn Umar radhiallahu anhuma, hadithi iliyopokewa na Ibn Umar anasema qal kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'dhi asfarihi laylan, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka katika safari zake usiku. Famarru, wakapitia pamoja na masahaba zake, ala rajulin, kwa mtu fulani, jalisun, alikuwa anaketi, inda maqarratin lahu, ndani ya sehemu ya maji ambayo kwamba ilikuwa ni yake, yani slam fulani ambayo kwamba alikuwa amejichimbia maji ya mvua yakawa ni yenye kukusanyika sehemu kama pale, hiyo ilikuwa ni yake na familia yake. Huyu alikuwa anakaa hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita hapo akampata huyu. Faqala Umar radhiallahu anhu warda, Umar alisema awalaghati sibau alayka laylatan fi maqarratik, akamuuliza huyu, akamuuliza hapa wewe katika hii makari yako, yani hii islamu yako, wanyama walipita jana usiku hapa wakakunywa haya maji? Faqala lahu nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo ndipo akasema, ya sahib almaqarrat, wewe huyu mwenye hii Islam, la tukhbirhu, usimwambie huyu, hadha mutakallifun, hii ni kufanya uzito, laha ma amalat fi butuniha, ni yake ile ambayo kwamba imebeba ndani ya tumbo yake, wala na ma baqiya, ni hii ambayo kwamba maji yaliyobakia ni yetu, sharabu, tuko na uwezo wa kukunywa, wa tuhurun, na itakuwa ni tahara, tuko na uwezo wa kutawadha.
Sasa surul hirra, makombo ya paka, yani paka imekunywa ikabakisha. Wa huwa tahirun, pia nayo ni tahara. Lihadithi Kabshata binti Kabin, kwa hadithi ya Kabsha binti Kab alipokuwa anasema wa kanat inda Abi Qatada, na huyu mwanamke alikuwa kwa Abi Qatada, anna Aba Qatada, yakuwa Aba Qatada dakhala alaiha, aliingia siku moja hapo nyumbani. Yani Abi Qatada alikuwa ni babake mdogo ya huyu Kabsha. Anasema fasakabat lahu wudu'an, Kabsha alimwekea maji ya kutawadha huyo Aba Qatada. Fajaat hirratun tashribu minhu, paka ikaja ikawa ni yenye kukunywa maji kama yale. Fa asgha laha alina, huyu Aba Qatada akaminamishia ile chombo ile paka aweze kukunywa. Hata sharibat minhu, mpaka yule paka akaja akakunywa yale maji. Qalat Kabsha, Kabsha huyu sasa, huyu mwanamke ambaye kwamba alikuwa amemwekea hiyo maji akawa anasema faraani andhuru, huyu Aba Qatada akamuona Kabsha akawa anamwangalia yeye sana. Faqal, akamwambia ataajabina yabnata akhi, we unastajabu unashangaa na chenye mimi nafanya? Faqalat, akasema naam, ndio mimi nashangaa, nimekuwekea hiyo maji utawadhe, bona wewe ukawa ni mwenye kuipea paka. Faqal, akasema inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, yakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamesema innaha laysat binajasin, paka sio najisi, innama hiya min at-tawafina alaikum wa tawafat, paka ni nyama ambayo kama nyinyi mna interact nayo, hiyo haitokuwa ni najisi. Na ile maji ambayo kwamba ama maziwa ama chochote paka imekunywa imebakisha, uko na uwezo ya kuweza kutumia. Imma surul kalbi wal khinzir, ya mwisho tutakayemalizia sur, makombo ya umbwa na nguruwe. Wa huwa najisun, hii makombo yao ni najis, yajibu ijtinabuhu, inapaswa mtu ajiepushe nayo. Lima rawahu al-Bukhari, kwa hadithi iliyopokelewa Bukhari na Muslim, min hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, hadithi kutokamana na hadithi ya Abi Huraira radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imwende yeye, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, pale umbwa atakapokunywa ndani ya chombo mmoja wenu, falyaghsilhu sab'an, mtu anapaswa kuosha hiyo chombo mara saba, yani aoshe hiyo chombo mara saba. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, li Ahmad wa Muslim, riwaya iliyopokewa na Ahmad na Muslim, la tuhuru inai ahadikum, utahara ya chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalb, pale umbwa atakapokuja kuiramba, an yaghsilahu sab'a marratin, ni aoshe mara saba, ula kunna biturab, ya kwanza aweze kuisugua na mchanga. Wa amma surul khinziri, ama makombo ya nguruwe, falikhabathihi, kwa sababu uchafu wa yule nguruwe, wa qadharatihi, na tabia yake chafu ya hiyo nguruwe, ndio sababu sharia Allah subhanahu wa ta'ala ikaja ikasema hii ni najis, mtu asiwe ni mwenye kuitumia maji yaliyoguswa na umbwa na nguruwe. Hii ni maji ambayo kwamba haitoistahiki mtu kuweza kuitumia, illa idha kana qullataini fa akthar, isipokuwa yale maji yatakapofikia kulla mbili na zaidi ya kulla mbili. Hapo pia nayo inshallah tutakuja kuieleza, tutaingia inshallah katika bab udhu, katika mlango yetu ya itakayokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.